Ile sio Kiegeani niliyozoea mimi. Kiegeani ambayo ndiyo kata pekee iliyo kwenye nafsi sahihi ya mbunge wa jimbo hili. CCM oye! Kweli mimi nataka wale waliokuwepo Kilindoni kule wajue kwamba leo kuna nini hapa. Si tupo Kiegeani? CCM oye! Huku mna shida gani? Huku kaeni kimya kwa sababu mshamaliza. Nataka nisikie huku. Kwa sababu huku kuna mwenezi wa kata huku. Huku kuna mwenezi wa tawi. Wote wapo huku. Sasa nataka nisikie. CCM oye! Ndugu mwenyekiti wa kata ya Kiegeani, mwenyekiti wangu wa CCM wilaya, wajumbe wenzangu wa kamati ya siasa ya wilaya, sekretarieti wenzangu, viongozi wa kata ya Kiegeani, waheshimiwa wagombea mlioambatana nasi mkiongozwa na mbunge wa jimbo hili, mgombea wetu, lakini pia naibu waziri wa elimu, sayansi na teknolojia, wananchi wa kata ya Kiegeani, mabalozi wetu, wazee wetu maarufu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu mwenyekiti, kama ambavyo nimesimamishwa kuweza kuzungumza na wananchi wa kata ya Kiegeani, kijiji cha Kiegeani na vitongoji vyake. Ndugu mwenyekiti, kilichotuleta hapa ni kuja kuzungumza na wananchi wenzetu ili kufahamishana lile jambo ambalo liko mbele yetu, ni namna gani tunatakiwa kuwa umakini na jambo hilo, na ni kwa namna gani tunaweza kuliendea jambo hilo likatuacha tukiwa salama. Ndugu mwenyekiti, wakati tunafungua mkutano wetu tuliufungua kwa dua. Tafsiri yake tukaukabidhisha kwa Mwenyezi Mungu. Ni namna gani jambo hili ni jema na ni jambo la kiibada, na ndio maana tulifungua kwa dua. Na mimi mwenyekiti nitaomba dua kabla ya mazungumzo yetu. Mwenyezi Mungu atujalie jambo hili liwe la heri kwetu. Mheshimiwa mwenyekiti, tupo kata ya Kiegeani, tupo Utende. Ndugu zangu, nataka niwaambie lengo letu ni kuja kumwombea kura Dr. Samia Suluhu Hassan kwa mema na mazuri aliyotuletea kata ya Kiegeani. Lakini tumekuja kumwombea kura mbunge wa jimbo la Mafia ndugu yangu Omar Juma Kipanga kwa jitihada na nguvu alizotoa kuhakikisha Kiegeani inaendelea kubaki kuwa salama. Lakini tumekuja kumwombea kura kaka yangu Muhsin kwa shauku alionayo na mahaba makubwa na Nyinyi wote ni mashahidi kwamba Muhsin yuko tayari kutoa hata cha kwake kinachoweza kumfanya aishi na ndugu zake na familia yake kwa wananchi wa kata ya Kiegeani. CCM oye! Na jambo hili alishafanya kabla ya kuwa kiongozi. Yapo mambo mengi Muhsin amejitolea kwa ajili ya kata hii. Ni vizuri ndugu zangu, namna alivyoonyesha moyo kuungana na nyinyi kwa yale mazuri anayoyafanya, malipo yake ni kwenda kumchagua tarehe 29 kwa kura nyingi, ili aendelee kupambana kwa ajili ya kata yake.
Lakini dhamira yao ilikuwa ni Firdausi. Nikisema Firdausi kwa ndugu zangu wale Wakristo, wana maana wanataka pepo, kwamba huko mbele wasihangaike. Kwa hiyo wametoa vile kwa malengo mema, lakini kwa malalamiko ya wananchi wanaonyesha kwamba kadhia yao wanashangaa kwa nini walitamani visima vile viwe sehemu ya uangalizi wa wananchi wenyewe, kwamba wenyewe wananchi wafanye maamuzi yenye busara ya kujua wataviendeshaje vile visima, kama ni kuunda utaratibu wa kamati ya uongozi ambao watasimamia wao na kujua kwamba je, watakunywaje maji na maji yale utaratibu utakuwaje. Kama yatawashinda basi itakuwa jukumu lao, lakini kwa vile waliamini wataweza na ni mali yao, basi walitamani iwe hivyo. Kwa hiyo mara kwa mara mimi napokea kero hiyo, lakini kwa vile bado ndugu zangu, na ndio maana nimekuja hapa kuomba kura. Mimi naamini mkinipa kura za kishindo mimi, mkampa kura mheshimiwa mbunge za kishindo, mkampa mama, kwa upande wangu mimi ikiwa kama mwakilishi wenu hapa, niseme kwamba wapo watu ambao nitashirikiana nao na imani hawana nia mbaya, huenda ikawa bado kunahitaji busara tu ndogo ndogo. Na ndugu yangu hapa ambaye ni mwenyekiti wa kijiji, ni mwenyekiti mpya kabisa, kijana na sarabu na ndugu yangu Ali Hassan Mondo ni kijana ambaye mmemteua hivi karibuni, na imani ni mwenyekiti wa kijiji, lakini pia tuna serikali yetu ya kijiji. Nafikiri kuna mambo kidogo katika hii changamoto ya maji haijakaa sawa. Mimi na imani mkinipa ridhaa hii nitakaa na hawa, nitakaa na mwenyekiti wa kijiji na serikali yetu ya kijiji kujua namna ya kufanya busara ambayo nitakwenda kuitumia kuhakikisha tunajaribu kusolve hili tatizo. Naamini hata wao hawataki kuona hili jambo, lakini huenda kuna mambo hayakukaa sawa. Nitatumia hekima na busara pamoja na viongozi hawa hili jambo, naamini jambo dogo sana, naomba mniamini sana. Hilo la kwanza. Hilo la kwanza. Lakini changamoto hii haipo hapa tu kwamba ipo Maruhubi na vitongoji hivi, lakini kuna ndugu zangu leo wanakaa mnaita ng'ambo. Kwa wale wenyeji wa hapa Utende wanafahamu tukisema ng'ambo hapa kwa kina Biti Daudi kwa mbele kule, kwa rafiki yangu Samora, wana changamoto kweli kweli, kiasi kwamba na wao wanatamani kuyapata haya maji, na sio mita nyingi sana kupeleka mpira kule ili na wao kupata huduma. Niwaombe ndugu zangu, tutajitahidi kadri ya uwezo wangu kwa namna yoyote itakavyokuwa, kwa kushirikiana hata na mheshimiwa mbunge msikivu ambaye atanipa ushirikiano kwenye baadhi ya mambo, kwa sababu anajua uhitaji wa maji. Mimi hili nalitegemea sana na nawaahidi watu wa ng'ambo. Lakini si hilo tu, kuna kadhia nyingine. Kuna kadhia nyingine ipo kule. Kiukweli mimi mwenyeji kidogo nakwenda kwenda kutembelea tembelea ili kujua baadhi ya changamoto. Ikifika wakati wa masika kunakuwa kama kisiwa kati ya ng'ambo ile na ng'ambo hii. Walioko kule wanaiona Utende na kuitamani, lakini hawafiki. Na hususani wale watoto wetu wadogo ambao wanataka kuja kupata huduma za kishule. Inakuwa wakati wa masika mazingira magumu sana. Ni eneo dogo sana la kuweza kulifanyia utaratibu na kuweza kupitika. Nimewaahidi mimi, sina uwezo, inawezekana nisitoe ahadi za unafiki ikafikia wakati nikashindwa kusema kutengeneza madaraja ya kisasa, lakini mimi shambani kwangu nina mikaratusi.
Mikaratusi hiyo inaweza nikaitumia kwa muda, tukatengeneza temporary daraja ambalo tukagonga mbao, watu wakapita, tukawasaidia kwa namna moja jamaa zetu kule. Kwa hiyo hizi zingine zinakuwa ni njia za busara tu ndugu zangu, hazihitaji uwezo mkubwa. Umeona? Kwa hiyo unajitoa ili mradi na wewe angalau kwenye nafasi yako, wakisema alhamdulillah, basi huenda na mimi ukiacha kunisifu basi na Firdaus inaweza ikanihusu. Kwa hiyo naliomba natamani sana. Lakini vile vile niseme ndugu zangu, najua kuna kadhia nyingine, najua Utende ni mjini, hapana changamoto hiyo ya kutisha kwenye swala la umeme, lakini pia bado changamoto ipo huko huko ng'ambo ambao unapasema kuna tatizo la umeme pia vile. Lakini si ng'ambo tu, kuna baadhi ya huu mji ambao tunaita kitongoji chetu cha Maruhubi. Mheshimiwa Mbunge, kitongoji cha Maruhubi ni mji, sasa hivi tunakwenda kwenye mji, nyumba zao zipo karibu karibu sana, na nyumba chache sana zimebaki ambazo hazijapata huduma. Na imani kama mtanipa ridhaa hii, mkinipa ushirikiano, mwezi wa 10 tarehe 29, ndugu zangu, mkanipa kura nyingi mimi, mkampa kura nyingi Mheshimiwa Kipanga, lakini mkampa kura nyingi mama yetu Mama Samia, kwa hakika ndani ya muda mfupi jambo hili tutaenda kulimaliza, na nyinyi mtafurahia, mtapata habari na mambo mengine, ili mfurahie na nyinyi wananchi wote wa Maruhubi. Lakini kuna lingine hili, Mheshimiwa Mbunge, hili nalichomekea kwako kwa sababu na wewe pia muhitaji, na ninajua hili huenda mimi mbele likanifadhaisha kidogo, nikaomba nguvu kwako. Leo wananchi wangu wa Utende wakienda Kilindoni, wanasema vijana Kilindoni ikifika usiku kuna kuwa ng'ari ng'ari, ina maana kumewaka, yaani kuna mataa ya barabarani. Sasa na sisi kwa vile tupo kwenye kimji chetu cha utalii, watu wanatamani kuona hii hali, na tunaomba sana Mheshimiwa Mbunge vile vile na chama chetu, kiwezekana na mimi pia nitatoa ushauri wangu na fikra njema, kiwezekana angalau basi angalau kutoka kwenye hoteli ya Melemeta mpaka kwenye mteremko huu, angalau nasie kiwake Mheshimiwa Mbunge, kwa sababu unajua mji wetu Mheshimiwa Mbunge sio wa kitalii. Wakati wengine mtalii anatoka bondeni pwani hata saa 3 4 kashapata dina yake, anaunga mdogo mdogo. Sio kama hawana nauli, wanasema kwamba wenyewe wanafanya mazoezi. Sasa sijui kama kweli, lakini wanatembea. Sasa tunatamani tuone. Unajua mataa nayo wakati mwingine yasaidia kwenye ulinzi. Unaona, kwa hiyo inakuwa usalama kwa watu, inachangamsha mji, hali inakaa vizuri. Kwa hiyo hili mheshimiwa sio kichangachui tu, na sie pia tunaomba hilo utuangalie.